Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Mimi ni Rick na hii hapa ni E-Talk, tunazungumza kuhusiana na burudani. Of course leo ikiwa ni tarehe 21 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Kuna mengi ambayo tunazungumza kuhusiana na burudani, lakini kubwa zaidi ni Harmonize kutangaza ujio wa Afro East Carnival Season 2.
Carnival. Okay.
Yeah, hiyo ni habari kubwa sana kwa sababu ni kati ya matamasha ambayo yanaandaliwa na wasanii na anafanya vizuri. Kama unakumbuka vizuri, Afro East Season 1 ilifanyika pale viwanja vya Tabata Shule na iliweza kufanya vizuri sana.
Mapokeo yake yalikuwa makubwa sana of course.
So Harmonize ametangaza ujio wa Afro East Season 2 na hajaweka wazi ni wapi ambapo litafanyika tamasha hilo, lakini amezungumzia kuhusiana na tarehe ambayo tamasha hilo litafanyika.
Itafanyika, yeah.
Yes.
Na nimejaribu kupitia baadhi ya post kwenye zile nini yake, kwenye ile account rasmi ya Afro East Carnival. Mimi of course nilitamani iwe mkoa mwingine tofauti na Dar es Salaam kwa hapa Tanzania.
Okay.
Nilitamani isiwe ndani tena ya Dar, iwe nje.
Okay.
Maana nilivyosoma kwenye ile comment yake pale, aliandika kama Dar es Salaam I missed you again.
Okay.
Yaani ni kama ameimiss tena Dar.
Of course inafanyika Dar es Salaam kwa mujibu wa kile ambacho amekiandika Harmonize kupitia kwenye post yake ya Instagram.
Yes.
Harmonize alikuwa ameposti, of course ameposti ile cover artwork ya nilila tamasha husika la, yes, ameposti na kuandika kwamba hapa juu imeandikwa Afro East Carnival Season 2 and kwenye caption ameandika Miss You Ready Dar es Salaam, afu akaandika tarehe ya tamasha hilo ambalo ni tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2022, the biggest one, afu kaandika stadium.
Yes. Ya Afro East Carnival, yeah. Yes.
So it's like inafanyika uwanjani.
Itakuwa ni kwenye uwanja Uhuru nini pale?
Sijajua.
So mimi nilitamani sana itoke nje ya Dar es Salaam kwa kweli. Maana season 1 tumeiona ikiwa Dar na mapokezi kwa makubwa sana.
Yeah.
Mikoani pia kwa kuna mashabiki mzee.
Yes, of course mikoani kuna mashabiki, lakini pia kwa Dar es Salaam kupiga tena show wakati ametoka kufanya hii show mwezi wa 3 ilikuwa, si ndio?
Yeah.
Afro East Season 1 ilifanyika Dar es Salaam pale viwanja vya Tabata Shule na ilifanyika ilikuwa ni tarehe 5 ya mwezi wa 3 mwaka 2022.
Yeah.
So it's like kutakuwa kama tofauti kama miezi mingapi? Miezi miwili, si ndio?
Miwili, yeah.
Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa ni vizuri zaidi kurudi Dar. Mimi nitegemea ba angeenda mkoa mwingine, hata mimi pia nilikuwa nawaza hivyo.
Of course. Yeah, kuna mikoa mzee, mashabiki ni mob.
Yeah.
Kule kule kwao kuna mkoa Mtwara kule kuna mashabiki kibao. Mwanza, Arusha, Kigoma.
Ndio.
Sehemu ni nyingi sana of course kwa hapa Tanzania. Angeenda huko sehemu nyingine. Mimi nilikuwa napendekeza hilo swala.
Okay.
Yaani asiapa hapa Dar kiaje kiaje. Though mapokezi yalikuwa makubwa sana kipindi kile, labda kwa mapokezi yale ndo amefanya tena irudie hapa hapa Dar. Lakini angeipiga kule ingekuwa fresh zaidi kwenye mikoa mingine.
Okay, na Afro East Season 1 kwangu mimi ilifanikiwa kwa asilimia kubwa sana.
Yes.
Yeah, tuliona pale jinsi ambavyo wasanii walikuja, wasanii wa surprise walikuja, lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao Harmonize alikuwa ameandika watakuja ila hawakufika pia.
Yep.
So I don't know what really happened by the way. Sijui nini na hakutolewa na ufafanuzi wote kutokana.
List ilikuwa kubwa sana mzee. Mimi mwenyewe wakati naangalia list 1, list 2 niliogopa mzee.
Yeah.
Yaani kwa ile list ambazo zilikuwepo pale ilikuwa ni tamasha ya siku 3 au siku 4.
Okay.
Kwa ile list pale.
Na kwa mujibu wake Harmonize ilikuwa tamasha inafanyika siku 3.
Yes, akapunguza ikaja siku 2.
Lakini siku 2 pia akapunguza.
Akapunguza tena ile siku 2 ya siku ya kwanza ambayo ilikuwa ni tarehe 4. Ile tarehe 4 kidogo ilikuwa kama ni sound check. Kwa watu ambao walifika pale waliona hilo. Ilikuwa kama sound check fulani hivi. Wasanii hawakuperform.
Kwa nini? Kwa nini?
Aliyoperform pale naona kama ni Mzee Yusufu of course, ni msanii mmoja wapo ambaye aliperform siku ya kwanza ile.
We, siku ya kwanza kufanyika bana.
Aliperform siku ya kwanza Mzee Yusufu pale kama una kumbukumbu nzuri. Kesho yake sasa ndio ikafanyika ile. Sasa ikawa kama ni siku moja kwa sababu hii siku ya kwanza ikutiliwa nguvu kiasi hicho. Kesho yake ndo. Kwa hiyo ikawa sasa imefanyika siku moja kwa sababu hata watu ambao waliingia ile siku ya kwanza hawakuwa watu wengi kiasi hicho.
Siku moja. Okay.
Yeah, ikawa kama ni maandalizi.
Okay.
Na wengi waliingia bure ile siku ya kwanza ile.
Okay.
Yes.
Wewe unavyodhani kwamba Tanzania tumeshafikia hiyo stage ya kufanya tamasha siku mbili? Of course nimeona kwa mara ya kwanza nimeshuhudia tamasha linafanyika siku mbili na lote linajaza. Ilikuwa ni Serengeti Music Festival Dodoma.
Yes.
Yes, ambayo imefanyika juzi kati hapa. Ni tamasha ambalo kiuhalisia lilijaza siku zote mbili. Sijai kushuhudia tamasha ambalo limejaza siku mbili mfululizo na watu wanatoa kiingilio. Unajua kuna matamasha ya bure, lakini watu wakatoa na viingilio.
Hapo sasa kuna ile watu wanatoa na hela yani.
List ya wasanii ilikuwa ni kubwa sana. Serengeti Music Festival, kwa hilo bwana tuwapongeze. Walijitahidi sana kwenye hilo na kuandika historia.
Yes.
Mimi sijai kuona tamasha limefanyika siku mbili mfululizo na linajaza. Sio masiara unajua.
Ni kitu kikubwa sana mzee.
Yaani kuwarudisha watu tena uwanjani.
Kama ile tu arena ya Wizkid.
Of course tukiangalia kwa Harmonize ilikuwa ni kwamba ukinunua ticket moja na siku zote.
Unatumia siku zote mbili.
Lakini kwenye Serengeti Music Festival leo nalipa na kesho nalipa, na watu walijaa.
leo nalipa, kesho nalipa, yeah. Na watu wakaingia nyuma. Yaani siku zote kuna wa kwanza anatakiwa awepo ili aoneshe wengine kwamba inawezekana.
Okay.
Amejaribu Harmonize kwenye Afro East Carnival, of course Serengeti pia imekuja imetisha kinoma noma. Sasa nahisi kitu ambacho kinawezekana. Yaani kama umeona ni Dodoma kule amejaza, na
Dar es Salaam watu wako busy sana maisha, najua.
kuna weekends watu wako off sometimes.
Dar es Salaam watu wako busy sana maisha. Yaani da mwambie mtu mlete siku mbili sio kawaida.
Kuna watu ni maandalizi yakoje?
Tuseme changamoto kubwa inakuja kwamba wasanii wenyewe hawajatengeneza, anasema kwamba kuaminika kwa watu wao. Yaani kwamba kufanyika kazi kama hivyo siku mbili mfululizo. Yaani wasanii wamekosa hiyo nguvu au hakuna creativity kwenye shows hizi ambazo zinakuwepo.
Sidhani kama wasanii wamekosa hiyo nguvu. Wasanii kama Alikiba anaweza kushindwa kujaza siku mbili.
Lakini haijafanyika.
Kwa sababu unakumbuka kuna siku fulani nilisema utayari. Kama unakumbuka hiyo kauli, eh? Utayari, yani utayari ni kitu ambacho ukiwa nacho mzee unaweza ukafanya chochote kile. Umeona Dodoma ilivyokuwa. Walikuwa wako tayari. Maandalizi yalikuwaje makubwa na vitu kama hivyo. Carnival pia East Africa, hiyo Afro East Carnival hapa pia uliona maandalizi yake.
Ndio.
Of course ilikuwa ni mara ya kwanza, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuaminisha watu kama nitafanya show mara mbili na yote itafaa. Umeelewa? This time around you never know, labda anaweza akapiga siku tatu pia, kwa sababu mara ya kwanza mapokeo yake yalikuwa vile. Na nahisi atakuwa ameona kuna faida na yale mapokeo ya mara ya kwanza, kwa hiyo anapiga mara ya pili. Though angefanya mkoani ingekuwa vizuri zaidi. Au unaonaje swala ndugu yangu?
Na nilichokiona mimi pia na nini unasema kwa upande wa Harmonize, ile show interest yake mimi nilipenda sana jinsi ambavyo alikuwa ameingia. Aliingia na mtoto pale. Hatujui inayofuata ataingia na nini.
Surprises ni nyingi mzee, mzee wa surprises. Anaweza akapiga mzee, surprises ni nyingi, na tunafahamu wasanii creativity inakuwaga kubwa sana, hususan hawa ambao tumeshawaona creativity inakuwa kubwa sana. So inayofuata you never know, labda anaweza akaingia na nilika jala hili. You never know. Mambo ni mengi sana.
Na wewe ukiangalia sasa hivi hapa katika orodha ya wasanii ambao pengine anaweza kuwepo, unaweza kutabiri hilo?
Obviously kwa sasa siwezi kutabiri. Siwezi kuweka 100% kwa mtu fulani atakuwepo. Labda sasa hivi anaweza akaamua siweke msanii hata mmoja wa East Africa, akachukua wote wa Nigeria, inashindikana.
Inawezekana. By the way, ratiba ya Harmonize iko tight sana. Naona ana show Nairobi, ana show Mombasa, ana show Burundi, ana show Dar es Salaam, of course ana show Uganda tena, ana show Rwanda, ana show London, ana show German, ana show TB, hii of course hii to be confirmed.
Hiyo yote ni ratiba ya Afro East Carnival, eh?
Ratiba. Nahisi ni ratiba tu ya show pia.
Okay.
Yes, umeelewa. Ana show Sweden, lakini pia kuna show hapa katikati ambayo bado haijawa confirmed. Ana show Finland Julai, ana show pia tarehe 22 Julai, lakini haijawa confirmed. Kuna show Hungary, kuna show Sydney, kuna show Ufaransa, kuna show Denmark and hapa Perth, sijui ndo nchi gani, si sehemu gani. Yes, na Siki ndo anaohusika na kila kitu. Siki naona wanaenda kudominate muziki wa Afrika sasa, eh?
Yeah, of course.
Hasa wa Tanzania. Nimeona Diamond Platnumz pia anafanya kazi na Siki sasa hivi.
Pia yuko hapo.
Tour yake ya Uingereza
Hata hiyo media tour hiyo yote iko under Siki, eh?
Siki ndo anaosimamia nimeona, kwa sababu naona hata zile chat na nini. So Siki design kama amekuja kuinvest sana Tanzania safari hii. Na yote ni kutokana na juhudi za wasanii wetu by the way.
Ni makubwa ambayo yanafanywa na wasanii wa Tanzania. Wameanza hao, baadaye of course tutaona na wengine pia watakuwepo, hiyo Siki ikidominate vitu na hivi na hivi, mambo yataendelea. Ila hao wawili kwanza tumewaona Siki ikisimamia michongo yao kibao kama Harmonize, Afro East Carnival, na hisi ya kwanza ilikuwa hivyo hivyo, na hii this time around pia ni hivyo hivyo. Hiyo 4 media tour Uingereza pia Siki kuna mkono pale. So baadaye pia wasanii wa Tanzania hope watakuwepo pia. Yeah.
Okay, sawa. Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni E-Talk ya Rick Media. Tumezungumza kuhusiana na show ya Harmonize. Niambie wewe msanii gani ambaye unatamani kwamba asikose kabisa katika show ya Harmonize kwa mwaka 2022 kwenye Afro East Carnival, ambalo tamasha inafanyika siku ya tarehe 29 na 6, 29, yes.
Yes. 29. Na sasa hivi ni uwanjani.
Mwezi wa 5 ni uwanjani pia inafanyika. So niambie msanii gani ambaye unatamani zaidi Harmonize aweze kumwalika katika tamasha hili kubwa la burudani kwa hapa Tanzania. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.